Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tanzania yapoteza waziri wake na mwanadiplomasia maarufu. Salamu za rambirambi za tiririka kutoka duniani kote. Zaidi ya watu milioni 1 duniani kote walioambukizwa virusi vya korona sasa wamepona. Wakati jiji la Mombasa likitajwa kukaribia kuwa kitovu cha virusi vya korona nchini Kenya, nini hasa kinasababisha kasi kuongezeka?
Tabia zetu, unfortunately, tabia zetu za sisi hasusan watu wa kutoka maeneo ya pwani, tunakuwa na ukaidi fulani.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kifo cha mwanadiplomasia nguli na mkongwe nchini Tanzania, Dr. Augustine Mahiga, kilichotangazwa leo kimeshangaza na kushtusha watu wengi, si Tanzania pekee bali hata nje ya mipaka ya taifa hilo. Mpaka anafariki dunia, Dr. Mahiga aliyekuwa na umri wa miaka 75 alikuwa ni waziri wa sheria na katiba nchini Tanzania. Mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka mjini Dodoma anatuarifu zaidi.
Dr. Augustine Mahiga amefariki dunia mapema asubuhi ya leo jijini Dodoma baada ya kuugua ghafla nyumbani kwake na kufikishwa hospitali akiwa tayari amepoteza maisha. Kabla ya kuaga dunia akiwa bungeni, katika moja ya michango yake ya hivi karibuni zaidi ni pale alipozungumzia janga la COVID-19.
Kwa hivi mapendekezo yaliyotolewa hapa kwamba kweli tukae tufikirie namna ya kutekeleza yale ambayo tumeagizwa katika kuzuia korona, hatua za kuchukua kuzuia korona ndani ya magereza ni muhimu sana.
Taarifa za kifo cha mwanadiplomasia huyu nguli wa kimataifa zimeshtusha wengi, hasa ikizingatiwa kwamba Dr. Mahiga anakuwa mbunge wa tatu kufariki dunia nchini Tanzania katika kipindi kisichopungua wiki mbili. Katika taarifa yake kwa umma, Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli ameelezea kusikitishwa kwake na kusema licha ya umri wake na uzoefu aliokuwa nao, Dr. Mahiga alikuwa mchapakazi na mnyenyekevu.
Dr. Mahiga ambaye namfahamu kama mwalimu miaka ya 70 akiwa kijana kabisa, mwenye bashasha, mchangamfu, mwenye umahiri mkubwa sana wa lugha ya Kiingereza na ufundi katika kufundisha na kujieleza. Baadaye amekuwa ni mtu mashuhuri, mwanadiplomasia aliyebobea, mtu muungwana, mtu mwema, mwadilifu, mzalendo kwa nchi yake, ambaye ametumikia katika nafasi na nyanja mbalimbali.
Marehemu Dr. Mahiga alifahamika sana katika ulingo wa kidiplomasia duniani na amewahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi akiwa ndani na nje ya nchi. Kabla ya kuhamia Wizara ya Sheria na Katiba, alikuwa waziri wa mambo ya nje, nafasi ambayo alitumikia tangu mwaka 2016. Mahiga alikuwa ni mmoja wa wanachama wa CCM waliowania uraisi katika kinyang'anyiro ambacho Rais Magufuli aliibuka na ushindi. Dr. Mahiga pia alifundisha kama mhadhiri mwandamizi wa mahusiano ya kimataifa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kati ya mwaka 1975 mpaka mwaka 1977. Baada ya hapo alihamia katika ofisi ya Rais Ikulu akiwa mkurugenzi wa utafiti wa mafunzo. Na kati ya mwaka 1980 hadi 83 alishika wadhifa wa mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa chini ya Mwalimu Julius Nyerere kwa kipindi cha miaka 30 tangu mwaka 1983 mpaka mwaka 2013. Balozi Mahiga alifanya kazi za kidiplomasia akiwakilisha Tanzania katika maeneo mbalimbali. Aliwahi kuwa balozi wa kudumu wa Tanzania katika ofisi za Umoja wa Mataifa jijini Geneva, Uswizi, mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi UNHCR nchini Liberia, na pia mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kwa Somalia, nafasi ambayo aliitumikia mpaka Juni 2013. Wengi watamkumbuka marehemu Dr. Mahiga kwa upole wake, unyenyekevu wake na uchapakazi wake. Abubakar Famau, Dodoma.
Na kuzungumzia maisha ya Balozi Augustine Mahiga, tuungane sasa moja kwa moja na Zito Kabwe, kiongozi wa chama cha upinzani ambaye anamfahamu Dr. Mahiga kwa zaidi ya miaka 16 wakifanya shughuli pamoja katika bunge la Tanzania. Karibu sana Bwana Kabwe, unaweza kumzungumziaje Balozi Mahiga? Najua kuna mengi sana ya kuzungumza, lakini labda kwa kifupi tu.
Asante sana. Kwa kifupi ni kwamba mimi nimemfahamu Dr. Mahiga, mimi nikiwa mbunge, yeye akiwa balozi wa Tanzania Umoja wa Mataifa, na kwa hakika alikuwa ni mtu ambaye ni tegemeo kubwa sana la nchi katika hoja mbalimbali. Kipindi chake ndicho ambacho Tanzania ilikuwa ni mjumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, na baadaye tukachukua urais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Lakini hasa mimi kumbukumbu zangu za karibu ni nyakati ambayo ameingia bungeni, yeye akiwa waziri wa mambo ya nje na mimi nikiwa upande wa upinzani, baada ya kuona kuna tofauti kidogo katika namna ambavyo Tanzania inabadilisha sera zake za mambo ya nje. Nakumbuka siku moja niligombana naye bungeni na kumsuta kwa nini mambo ambayo aliyafundisha akiwa mwalimu anayabadilisha akiwa waziri. Nakumbuka baada ya hotuba ile bungeni na hotuba bajeti yake kupitishwa, aliniita nje, tukaenda kwenye mgahawa wa bunge, akasema tunywe kahawa, akaanza kunielezea ni kwa nini maamuzi ambayo serikali imeyafikia na yeye kwa nini ameyasimamia. Kwa hakika alikuwa ni mtu muungwana sana, alikuwa haweki kinyongo, alikuwa ni mwalimu vile vile, aliwapenda sana vijana na alipenda kutumia muda wake anaopata kujadiliana na vijana namna gani ambavyo wanaweza kukomaa katika uongozi.
Na nje ya masuala ya kazi, kama mtu wa kawaida tu, alikuwa ni mtu mmoja mkarimu sana.
Alikuwa mcheshi na mara kadhaa unaweza kukutana naye kwenye eneo la kutuma M-Pesa, akituma fedha nyumbani au jimboni kwake, manake alikuwa anajiandaa kwa ajili ya jimbo la Iringa mjini, na alikuwa hawezi kumpita mtu bila kumsalimu, kumuuliza hali, kufahamu na kutoa ufafanuzi wa mambo ambayo yeye anaweza kuwa anayafahamu zaidi kuliko yule mtu ambaye anazungumza naye. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwema, na ndio maana amepata heshima ya kupewa maneno mazuri na kila mtu ambaye ametoa maneno kutoka pande zote za kisiasa bila kujali itikadi zetu hapa nchini.
Asante sana Zito Kabwe, pole sana. Shukrani sana kwa kuzungumza nasi. Naam, kama mwanadiplomasia mashuhuri na aliyeshika nyadhifa mbalimbali kitaifa na kimataifa na kutambua umuhimu wa taarifa kufikia umma, kifo cha Balozi Mahiga ni pigo kubwa kwa vyombo vya habari ikiwemo sisi hapa BBC. Mwenzetu Mariam Omar anaeleza ushirikiano aliotupa marehemu.
Balozi Mahiga alikuwa ni mtu wa karibu sana katika tasnia ya habari. Alielewana na wanahabari na hasa nikiangalia shirika letu la BBC. Alitukubalia sana wakati tunampigia simu kwa mahojiano. Ilikuwa tunampigia wakati wowote, iwe ni saa 8 za usiku, iwe ni asubuhi ama jioni, ama hata kama yuko safarini. Nakumbuka kuna wakati mmoja tulimpigia na alikuwa yuko safarini na alitukubalia. Alikuwa katika uwanja wa ndege na alikubali kusimama na kuweka mizigo yake kando na kuweza kuzungumza na sisi. Hicho ni kimoja tu, lakini kikubwa, wakati tulikuwa na ndoto yetu kubwa ya kuanzisha Africa TV ambapo ilikuwa inahusisha Focus on Africa pamoja na Dira Television, alikubali kushiriki katika mazoezi yetu katika kitu kinaitwa pilot. Ilikuwa ni majaribio tunafanya tuone kipindi kitakuwa na muonekano aina gani. Tulimwambia wazi wazi kwamba kipindi hiki hakitotoka hewani, ni kipindi cha majaribio, lakini hakuna hata mara moja alituambia kwamba leo sitoweza kuja ama siwezi, manake na shughuli zangu, akijua fika kwamba kipindi hakitoki kokote, ni kipindi cha majaribio. Anaeleza ni kama vile kipindi kinatoka hewani wakati huo. Ni kitu ambacho kidogo kimetusikitisha vibaya sana, kwa sababu tukiangalia kati ya wanasiasa labda na wanadiplomasia si